Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Na hii ni moja kati ya story ambazo zina trend sana, ni kuhusu superstar wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekanusha vikali madai kwamba mpenzi wake Tanasha Donna ni mjamzito. Hatua hiyo ya Diamond inatokana na kuzagaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa anatarajia mtoto wa nne kutoka kwa Tanasha ambaye ni mtangazaji wa redio huko nchini Kenya. Lakini Diamond anayetamba kwa ngoma mpya ya Kanyaga ameliambia Mwanaspoti kuwa madai ya Tanasha kuwa ni mjamzito, ujauzito wa miezi 4 hayana ukweli wowote. Hata hivyo alisema kuwa fahamu uzushi huo wa Tanasha kuwa ni mjamzito unatokana wapi, japo watu hawafahamu kwamba wamiliki wa kurasa za mitandao wako kibiashara zaidi. Lakini Diamond akafichua kuwa anatamani kumuona Tanasha akiwa mjamzito, japo kuna mipango amepanga kutekeleza kabla ya kuingia kwenye hatua hiyo. Na nukuu maneno ambayo ameyazungumza Diamond, anasema ninashangaza hizi habari zinatoka wapi, lakini waache watu wapate riziki kupitia kurasa zao za Instagram, ila Tanasha hana ujauzito, hakuna kitu kama hicho kabisa. Wakati habari zinasambaa kwa kasi, ilibidi mchukue mwenzangu tukacheki, hana ujauzito. Na hapo nikagundua watu wa mitandao wako kibiashara, aliyasema Diamond Platnumz. Moja kati ya uzushi ambao umeweza kusambaa sana huko Instagram katika akaunti mbalimbali za udaku ni kuhusiana na Tanasha kuwa na mimba ya takribani miezi 4. Diamond Platnumz leo hii amekanusha madai hayo kwa mpenzi wake, hata kama ana ujauzito, yeah, she is wife ama mtu wake wa karibu, it's not case. Kwa Diamond ameweza kuwajibu kiivo kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna. Ni hayo tu leo ambayo nimekuletea kuhusiana na stories za mastaa mbalimbali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Nitaendelea kukuletea update mbalimbali bila kusahau zile information konki kuhusiana na wasanii na watu wote ambao wanakuwa celebrate.